Ongeza makofi kwa mchungaji wetu na baba askofu. Basi piga ya kujilazimisha sasa. Haleluya. Amina. Vyombo vinasumbua lakini kazi inaendelea. Basi anaporudi mchungaji kiongozi anaweza kupiga mengine makofi kwake. Astahilie heshima heshima. Na wasalimu kwa jina zuri la Yesu. Unaniboa siyaitikia. Na wasalimu kwa jina zuri la Yesu. Habari za tangu jana. Endelea vizuri. Mko bie. Sawa sawa. Shukuru sana baba mchungaji na askofu kwa kunipa fursa ya kuja kusimama hapa Ukonga. Kanisa zuri sana lililo na watu wengi wa kwenda mbinguni. Mmoja wapo ni wewe ambaye hajaitikia imempita. Mmoja wapo ni wewe. Na shukuru sana uongozi wa kanisa kwa kukubali pamoja na mchungaji nikaja huko Kigoma. Lakini nishukuru sana kwa huduma zenu. Nimelala, nimekula. Leo ni siku ya 8 kama sio ya 9 tangu nalala huku. Jamani, amina. Nashukuru sana kwa huduma baba mchungaji na kamati zote. Mimi niko salama. Niko salama. Nashukuru madereva wangu, siwezi nikawakumbuka majina vizuri. Nafikiri Dr. Wile na nani, mama fulani hivi. Pale. Mungu awabariki sana. Magari yenu yazidi kuwa na neema na magari yaongezeke hapa. Na ambaye hana gari, pokea gari. Fanya kazi kwa bidii, gari linakuja. Hayashukagi mbinguni isipokuwa ni mipango. Haleluya. Yako mengi hapo, mimi nayaitaga maua, maua ya kanisa. Jamani, amina. Na niwashukuru sana wanakwaya tuliohubiri pamoja, ma MC na watu wa vyombo. Mungu awabariki sana. Mliookoka kama mimi, hongereni sana. Mko sehemu sahihi. Mliookoka kwenye mkutano na mkajaliwa kufika asubuhi ya leo hapa, mko sehemu sahihi sana. Hamtajuta kuingia nyumbani mwa Bwana. Jamani, amina. Humu wote tumetoka sehemu mbalimbali. Anayeongea sisi, mimi kama mimi, asili kabisa KKK. KKKK. Waliokuwa kama mimi, nyosha mikono juu. Unaona mikono yote hii? Yesu ametuvuta wote. Waliokuwa RC, nyosha mikono wapendwa, aliyekuwa RC. Sasa nyie muangalie, uone kwamba Yesu analeta watu wa kila aina humo ndani. Waliokuwa Sabato, asante sana. Tumempata na msabato mmoja pale ameokoka kwenye mkutano huu. Yule. Kaka na yeye amesimama vizuri sana, alikuwa eneo lile, sasa yuko nyumbani mwa Bwana. Waliokuwa huku Islamic, unaona Waislamu wenzangu, asalamu alaykum. Niwapeleke Ujiji kule. Kwa hiyo humu nyewe mliookoka, humu kuna madhehebu ya kila aina, yote yameondoka yakaja kwa Bwana. Yesu alizikuta dini akaleta wokovu. Ndio maana hapo unakuta kuna mkusanyiko mwingi, ningeendelea kutaja, unakuta kila dhehebu limetoka kule liko nyumbani mwa Bwana kwenye wokovu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, songa mbele na Yesu. Jamani, amina. Salamu nyingi kutoka Kigoma na wasalimia. Wako salama. Na asubuhi ya leo ibada imeshaanza na sisi tunaingia saa 1 kamili maombi mpaka saa 1, mpaka saa 2. Na vipindi vinaendelea mpaka saa 6:30. Karibuni sana Kigoma. Mimi naamini ile Costa mwaka huu itakuja. Naomba tena madhabahuni babangu askofu Posta hiyo na waimbaji wazuri sana hawa waje Kigoma na timu ya waheshimiwa huko, akifika kule angalau ujue kwamba na sisi tuna watu wazuri. Asante, piga makofi kabisa. Na msafara wa magari wote ukiandamana mpaka Kigoma, mbona mtatuacha na sisi wanasema mna watu. Kwa hiyo nawakaribisha sana Kigoma. Nimeshaongea na baba, lakini najua mwezi utapangwa vizuri na siku na tarehe na wiki. Basi karibuni jamani Kigoma, muhubiri Injili. Tuko Ujiji, eneo ambalo linahitaji Mungu sana. Jamani, amina. Basi tuombeane, taondoka kesho, alafu endelee na kongamano pale kanisani la maombi. Wiki inayofuata nitakuwa na mkutano wa Kigoma, wiki ya pili ya mwezi wa 7. Basi ndio kazi tuliyoitiwa. Jamani, amina. Baada ya kusema hayo, twende katika ujumbe wa leo. Alafu tuna maombi maalum kama baba alivyosema, tunataka tufanye maombi. Kwa hiyo nitakwenda haraka, alafu tutenge muda tuombe. Jamani, amina. Wewe usiyeitikia amina. Namuona dada fulani pale ananiangalia kama nyanya mbichi. Itikia amina. Haleluya. Weka jingine kule. Haleluya. Nasema mzee, mshike Yesu. Ujumbe wa leo. Nimeandika ujumbe huu mpaka saa 5 usiku. Nimeandika vitu vichache sana. Agizo la Yesu. Agizo la Yesu. Agizo la Yesu. Kipande cha Jumapili sina uwezo wa kukirudia. Pointi ya pili sikukupa na vitu vingi sana, lakini inatosha. Mengine Roho Mtakatifu atazidi kukupa. Huwa ni mbaya kutokumalizia point, lakini hizi napambana nazo nizimalize kwa dakika, alafu tufanye maombi. Agizo la nani? La Yesu. Jumapili kuna kipande niliongea nikasema kwenye Biblia hautakuta neno naomba. Mnamsikia babangu askofu aliyokuwa analiongea hapa, akasema nawaomba wana wa Asafu. Na hapo alikuwa anajisikia vizuri anatuomba. Alafu na mimi nikasema naomba mje Kigoma. Mnasikia? Lakini kwenye Biblia hakuna neno naomba. Nendeni, nendeni, fanya, fanya. Na sisi tukisema kesho tunawahitaji wana wa Asafu hapa. Mimi nikasema nawahitaji Kigoma, njoo Kigoma. Sasa mchungaji hana hekima huyu. Lakini kwa mkutano wa Biblia na maandiko ni maagizo. Jamani, amena. Na ukifata maelekezo hakuna utakaposhindwa kwenye maisha yako. Unaposikia yote yanawezekana, ni kweli. Fata maelekezo. Wakati mwingine maelekezo yanauma, yanakugharimu. Paulo anasema nimepata hasara kwa ajili ya Kristo. Hebu muulize mwenzako, lini ulipata hasara kwa ajili ya Yesu? Yaani kusema nyanya hizi zimekufa kwa ajili ya mkutano nilikuwa nahudhuria kila siku. Wiki hii sikupata faida kwa sababu nilikuwa nafunga duka mapema. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3, Paulo anasema nimepata hasara kwa ajili ya Yesu. Warokore tusipofika eneo ya kupata hasara kwa ajili ya Yesu, upendo wetu kwa Yesu bado ni mdogo sana. Lazima tufike eneo tupate hasara kwa ajili ya Yesu. Paulo anasema kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumpenda Yesu nimepata hasara ya mambo mengi. Utasoma Wafilipi sura ya 3. Sasa ili uweze kuenda katika maisha yako vizuri, kumbuka maagizo. Sasa hapa nitafundisha agizo mojawapo. Jamani, amena. Agizo mojawapo. Aliye na kalamu anaandika, andika. Maneno ya mwisho ya Yesu kwa watu aliyosema kabla ya kunyakuliwa kurudi mbinguni yalijaa maagizo.
Maneno ya mwisho ya Yesu kwa watu aliyosema kabla ya kunyakuliwa kurudi mbinguni yalijawa maagizo. Narudia kwa mara ya mwisho, maneno ya mwisho Yesu aliyosema kwa watu kabla ya kunyakuliwa yalijawa maagizo. Na mkumbuke, mtu kabla hajafa akiongea kitu, hicho kitu lazima kwenye familia wakifanye. Amina. Lazima mtu kama au anaondoka, au mchungaji kiongozi anaacha maagizo kwa wachungaji wasaidizi, naenda Dodoma, naenda mara fulani, 1 2 3. Akishatoka mnasema alisema hivi, amesema hivi. Lazima utekelezaji. Sasa kuna agizo nataka niseme ambalo Yesu aliliongea dakika za mwisho anaondoka. Tuko pamoja? Matendo 1 mstari wa 4. Matendo 1 mstari wa 4. Haya ndiyo maneno, ndo agizo la dakika za mwisho kabla Yesu hajapaa kuondoka kutoka duniani. Yuko pale wanamwangalia, anakaribia kunyanyuka, anatoa na maagizo ya dakika za mwishoni mwishoni. Matendo 1 mstari wa 4. Ukisoma kuanzia kule juu utaona, lakini maneno aliyotamka sasa Yesu sema hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza. Mmeona hayo maneno? Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu. Mnaelewa ni agizo gani hilo? Waingoje ahadi ya Baba, wasitoke, waingoje hiyo ahadi. Agizo hilo lilikuwa ni la Roho Mtakatifu, kwamba hakuna kutoka mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kichwa cha ujumbe ni agizo la Yesu. Agizo gani hilo? Wasitoke mpaka wapate Roho Mtakatifu. Wanaoandika endelea kuandika. Kumbe ubatizo wa Roho Mtakatifu sio ombi, ni lazima. Nisikie amina. Ubatizo wa Roho Mtakatifu sio ombi, ni lazima. Au tuseme ni agizo kwa kila aliyemwamini Kristo au aliyechaguliwa na Yesu kuokoka. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni lazima. Hau ni agizo kwa kila aliyemwamini Yesu, hau aliyechaguliwa na Yesu. Kwa hiyo Yesu hapa anatoa agizo. Aliyechaguliwa na Yesu, naona Matendo 1 mstari wa 2. Anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua. Wapendwa, swala la agizo la kujawa Roho Mtakatifu sio ombi, ni lazima. Tuko pamoja? Ni lazima. Tunafanyaga wiki moja ya kitaifa, lakini hawa waliambiwa wakae, alafu atashuka siku chache na hazikutajwa. Walikaa siku 49 hajashuka. Siku ya 50 akashuka. Tuko pamoja? Swala la ujazo wa kwako, kila aliyeamini kupokea Roho Mtakatifu na kuendelea kunena kwa lugha na kujaa, sio ombi, ni agizo. Na kama ni agizo, unatakiwa wewe ufanye mchakato wowote kulitekeleza ili upokee. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama kuna eneo ambalo linahitaji sana Wakristo tulielewe, ni swala la kila mtu kujawa Roho Mtakatifu. Hata watoto ambao wameenda kuwa darasa la kule, Wale watoto walimu akiwaombea akawekea mikono juu yao, Roho anashuka na anaingia ndani mwao, na wakishapokea Roho Mtakatifu maisha yao yanabadilika. Kwa hiyo hitaji kubwa la mtu aliyeokoka, andika, hitaji kubwa la mtu aliyeokoka, hitaji kubwa la mtu aliyeokoka ni kujawa Roho Mtakatifu. Hilo ndilo hitaji kubwa. Kujawa nani? Roho Mtakatifu. Unaweza ukasema, mchungaji, wewe fundisha chochote niombee. Hivi tutakuombea vitu vya kawaida. Lakini hitaji la mtu aliyeokoka, hitaji kuu ni kujawa Roho Mtakatifu. Hilo ndilo hitaji kuu, kwa sababu ndo chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo ukibahatika ukawa na shauku, ukawa na neema ya kuelewa, halafu ukajawa Roho Mtakatifu, upande wa mahitaji yaliyo makuu kwa aliyeokoka umemaliza. Tuko pamoja? Usidanganyike. Mimi nitafundisha muda mfupi tu. Naelewa mafundisho yapo tu, mnafundishwa. Mimi ndio maana kwangu nimetenga siku 90. Mwaka jana nilitenga mwezi mmoja. Tunahubiri Roho Mtakatifu popote. Nimeagiza mpaka ibada za nyumbani za jioni watu wazungumze Roho Mtakatifu. Kwenye vikundi vya maombi, vya ibada, shemasi, pande zote. Ujumbe ni Roho Mtakatifu na ujazo. Mkiwa wawili ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndani ya siku 90 kila eneo unapokula chakula mwambie Roho Mtakatifu njoo. Nisikie nyingine amena. Hili ni hitaji kubwa. Niliwaambia hata walio nyumbani, mmeoa si wawili, sijui unakaa peke yako. Maombi ya usiku unasoma neno, lenga eneo la Roho Mtakatifu. Kanisa, watu wakijawa Roho, kuna changamoto zitaondoka ndani ya mioyo yetu. Bila Roho Mtakatifu kuna vitu haviwezi vikatoka ndani. Nisikie nyingine amena. Kwa sababu huyo ndiye tuliyeachiwa, ndio tuliyepewa. Na Yesu anawaambia msiondoke. Msiondoke. Fikiria, watu hao waliishi na Yesu, wanakula naye, wanakaa naye, lakini anawaambia msitoke mpaka mpokee ahadi hii. Halielewa hamtaweza. Ukiona umeokoka, nisikilize vizuri wapendwa, umeokoka kama walivyookoka. Jamani, amena. Ukaingia kanisani, upo siku ya kwanza, siku ya pili, ukaenda ukabatizwa, hujajawa Roho. Ukatoka kubatiza, unaisikia kuimba, ukaanza kuimba imba, hujajawa Roho. Ukaanza kupiga vyombo, hujajawa Roho. Ukawa shemasi, hujajawa Roho. Ukawa mzee wa kanisa, hujajawa Roho. Umekuwa kituko kanisani, umefubaa. Iringa wanasema utisile, Bukoba wanasema enkone, Kigoma wanasemaje? Amko hapa wenye watu wa Kigoma, limenitoka neno. Kigoma wanasemaje? Ukifubaa. Umesahau. Nanielewa? Ukipika ndizi ikakosa moto, ikashindwa kuiva, mle ndani natengeneza kitu cheusi. Ikishatengeneza kile kitu cheusi, hata ungelipika pikaje kile kitu hakitoki. Ukisonga ugali ukakosa moto mzuri, uwe hauwezi ukashikamana, unakuwa laini, unagusa vidole vinakwenda hivi ndani. Ukipika mchele ukafubaa, kile kini cha ndani kashindwa kuiva, shughuli yake unaielewa. Unapookoka fanya bidii ya kila aina, ujawe Roho Mtakatifu, unene kwa lugha kabla hujawa kiongozi.
siku hazijaenda. Njoo. Yaani ukaanza na kuvaa sare hivi hujanena kwa lugha, umekwisha. Umekwisha. Kwa sababu akisema wapite mbele ambao hawajajawa roho, unasema na sare yangu hii itapitaje? Mimi naye himba nitapitaje? Halafu ukarogwa kama mzee wa kanisa hujajawa roho. Kwa sababu sisi tunapoangalia unachangamka changamka, tunazidi kukupandisha cheo. Tunakupandisha cheo. Tunakupandisha cheo. Halafu unarogwa mpaka unakuwa mchungaji. Hilo kaburi umeingia. Ndio maana Yesu anawaambia msitoke kwanza. Msitoke kwanza. Msitoke kwanza. Pambana ujawe roho kwanza. Usijaze fomu ya kwaya hujajawa roho. Usiingie praise hujajawa roho. Usifanye chochote hujajawa roho, utasumbua. Msitoke kwanza, jawa roho. Asubuhi ya leo pokea roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana. Hakuna kitu kigumu kuongoza kanisa la watu ambao hawajajawa roho. Hakuna kitu kigumu kuongoza wanakwaya ambao hawajajawa roho. Hakuna ndoa ngumu mama hajajawa roho, baba hajajawa roho, humo ndani ngumi. Wokovu utakuwa mgumu. Ukitaka wokovu uwe mwepesi, jawa Roho Mtakatifu. Ukitaka muangalie mchungaji uone ni mzuri, wazee wa kanisa ni wazuri, jawa roho. Maana roho kama yuko kwa mchungaji na wewe uko kwake, mkikutana kitoto kinacheza. Mariamu na nani huyo? Na Elizabeth. Walipokutana kitoto kilicheza, alichonacho huku na mimi ndio kiko humu. Kwa hiyo kuna mawasiliano ya kiroho. Lakini kama huyu ana roho, huyu hana roho, hey, mafuta na maji. Mwambie mwenzako jawa roho. Mimi fulani simuelewagi. Mimi fulani simuelewagi. Kati asiyemuelewa kuna mtu mwingine hana roho. Eneo la Roho Mtakatifu, wapendwa watu wangu wa Ukonga, usilifanyie mchezo. Imba, cheza, fanya uongozi, lakini ikifika eneo la kumhitaji Roho, pambana. Pambana, pambana mpaka ujawe Roho. Tena sio wa kuigiza, yule wa kwako kibinafsi. Kwa nini? Ni agizo. Ni agizo. Andika, kwa nini iwe agizo na sio ombi? Kwa nini iwe agizo na sio ombi? Kwa nini iwe agizo na sio ombi? Naongea na watu hapa asubuhi ya leo ili ufurahie wokovu na kanisa hili, ufurahie maisha, ufurahie ndoa, utatuzi utokee kwenye maisha yako, kazini, pande zote. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kwa nini iwe agizo na sio ombi? Moja, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo chanzo cha nguvu ya mwamini. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo chanzo cha nguvu ya mwamini katika maisha yake ya Ukristo. Kwa nini nakuwa agizo na sio ombi? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo chanzo cha nguvu ya mwamini katika maisha yake ya Ukristo. Mungu akusaidie unielewe. Nimeandika vichache sana, lakini viwe msaada kwako.
Kwa nini nakuwa agizo? Unaweza ukajiuliza. Mchungaji anasema kujawa Roho ni agizo, sio ombi. Lazima tujawe, lazima tujae. Kwa nini? Ndio jibu la kwanza, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio chanzo cha nguvu ya muamini katika maisha ya Ukristo. Matendo 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu ndio chanzo. Mnasikia umeme unaotoka kule Julius Nyerere kule. Kule pakikorofisha kitu hatuna umeme. Chanzo cha vyombo hivi vinaongea kwa nguvu kiko pale. Kuna mabusta pale, nyinyi mnasikia sauti, lakini chanzo cha nguvu iko kule. Kule pakiharibika hakuna sauti. Chanzo cha maisha yako ya Ukristo ili usonge mbele ni Roho Mtakatifu. Hauna Roho Mtakatifu, chanzo umekiharibu. Ukiharibu vyanzo vya maji kule Ruvu, Dar es Salaam hakuna maji. Nani elewa? Chanzo cha amani kwenye maisha yako ni Roho. Chanzo cha baraka zako ni Roho. Chanzo cha miradi yako ni Roho. Chanzo cha ubunifu ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Kutoka 31, Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema nitaweka roho ya ubunifu, nitampa roho Bezaleli, hatakuwa roho ya ubunifu wa vitu vya ustadi. Roho Mtakatifu analeta ubunifu hata kazini kwako, hata kwenye maisha yako. Usicheze na roho. Kasome Kutoka 31. Ndo chanzo cha kila kitu. Ukimpata roho hakusaidii mambo ya kiroho peke yake, hata mambo ya kimwili anashughulika nayo, anashughulika nayo, anashughulika nayo, anashughulika nayo. Haleluya. Roho Mtakatifu atakutengeneza. Watu wanakushangaa, mbona huyu dada ni mzuri, mbona kaka huyu ni mzuri, mbona mfanyakazi huyu ni mzuri. Nyuma ya sifa hizo zote yuko Roho Mtakatifu ambaye anakushape inavyotakiwa, anakutengeneza inavyotakiwa. Pokeeni Roho. Haleluya. Unasema mchungaji, unayetoa wapi hayo? Muda usingelinitosha. Kawasome mitume wote walivyokuwa watu wa kawaida, walipokwisha kujawa Roho, maisha yakabadilika, heshima yao ikabadilika, viwango vikaongezeka. Roho akaweka vitu vingine. Hawakuwa mitume wale wale wa zamani, wakawa mitume wengine wapya. Roho wa Bwana anatengeneza mpaka mambo ya kawaida. Haleluya. Unataka heshima, jawa Roho. Ataleta heshima Roho Mtakatifu. Unataka uonekane bora, jawa Roho. Watu wanakuona wa kawaida kwa sababu hauna Roho. Someni Biblia. Hata Sauli anaambiwa utajazwa Roho, utageuzwa, utakuwa mtu mwingine, hautakuwa yule yule. Wapendwa, jawa Roho vya kutosha, maisha yako ni hatua nyingine mpya itazaliwa ndani yako. Wapendwa, tuko pamoja. Cheza na vitu vingine, usicheze na eneo la Roho Mtakatifu. Hatuna mwingine, hatuna mwingine. Na kama tutamdharau Roho Mtakatifu tumekwisha. Sawa sawa, mchungaji hapa anatoa agizo, mimi naondoka na waachia Focus. Alafu wewe Focus unamwangalia kama nyanya mbichi. Huyo mliyeachiwa, alafu unashindwa kumpa heshima yake. Nanielewa? Anasema naondoka, lakini mtu yule ndiye atakayekuwa anawafungulia maji na atafungua gate. Alafu yule mliyeachiwa unamwona wa kawaida. Kuna vitu utavikosa. Yesu akasema naondoka, mimi nawaachia Roho. Kama hatutadili na tuliyeachiwa, kuna maeneo hatutafika, kwa sababu yuko tuliyeachiwa.
Sio mwingine, ni Roho Mtakatifu. Sasa kila mmoja jenga shauku ya kuwa na huyo Roho. Haleluya. Naenda haraka nimalize. Matendo 4:31. Roho Mtakatifu ndio chanzo cha nini? Cha muamini. 4:31 inasemaje? 4:31. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali palipokwisha walipokusanyika pakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. 32. Na jamii ya watu waliomwamini walikuwa na moyo mmoja. Unaona matokeo ya kunena kwa lugha. Moyo mmoja, msiniboe, moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Mstari wa mwisho 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi. Lile neno nguvu nyingi na kwa neema nyingi ni Roho Mtakatifu. Anasema mtapokea nguvu. Alafu anasema wakatoa mambo ya Yesu kwa nguvu. Basi tu twende tu nini point ya pili. Point ya pili, mafanikio ya huduma ya Yesu yalitokana na Roho Mtakatifu. Kwa nini iwe agizo na sio ombi? Point ya pili, kwa sababu mafanikio ya huduma ya Yesu yalitokana na Roho Mtakatifu. Ndio maana waambia na hawa wasitoke, kwa sababu na yeye anajua mafanikio yangu haya, namaliza kazi hii narudi mbinguni. Nyuma ya mafanikio haya yametokana na Roho Mtakatifu. Ndio maana waagiza na hawa wasitoke. Ndio maana pointi yetu ya pili, kwa nini iwe agizo na sio ombi? Mafanikio ya huduma ya Yesu yalitokana na Roho Mtakatifu. Luka 4:18. Luka 4:18. Luka 4:18. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa. Nyuma ya huduma ya Yesu halikuwepo Roho Mtakatifu. Anapoondoka anasema na nyie lazima muwe na Roho Mtakatifu. Ongeza nyingine, amina. Mtu akifanikiwa kibiashara, akiwa anaongea na mwingine, anampa siri, nimefanikiwa hapa, nilifanya 1 2 3, ndio maana niko hivi. Yesu alipokwisha kufanikiwa katika huduma yake, anasema na nyinyi sasa mjazwe Roho kwanza, ndio mtafanikiwa katika maisha yote. Tunapoongea hili neno huduma, usiseme haya ni ya wachungaji. Hapana, una huduma kwenye maisha yako, familia yako kule, mtaani kwako kule, kuna vitu vinakuhitaji wewe, havitasonga mbele pasipokuwa na Roho Mtakatifu tena wa kweli. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 23 hadi 25. Hayo ni mafanikio ya Yesu yaliyotokana na Roho Mtakatifu. Mathayo sura ya 4 23 hadi 25. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na madhaifu mbalimbali, Na mateso na wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza akawaponya. Na makutano mengi yakafuatana, na makutano mengi wakamtafuta kutoka Galilaya, Dekapoli na Yerusalemu na Yahudi na ng'ambo ya Yordan. Muda usingenitosha. Haya mambo haya, mafanikio haya, tunapotaka vitu vizidi kutokea, lazima tuzidi kujaza Roho Mtakatifu kwa namna yoyote kwenye maisha yetu. Yesu anasema msitoke, hata huduma yangu, mafanikio haya yalitokana nilipojawa Roho. Roho Mtakatifu yu juu yangu ili niwafungue watu. Kanisa la leo, hitaji letu kubwa sio kanisa, sio majengo, sio magari, sio vyombo. Hitaji la kwanza ni Roho. Unasema mchungaji, unaongea ukiwa mchungaji? Ndio, nami ni mchungaji, nazidi kupata uelewa. Tunakimbizana na vyombo vya injili, nami nimenunua. Tunakimbizana na magari, nami nayapenda. Lakini hitaji kubwa la kila mmoja, kwanza hawe na Roho Mtakatifu wa kweli. Hili ndilo hitaji namba moja. Anayenielewa aseme amina. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hili eneo tukivuka sawa sawa, tumesonga mbele. Lakini kama hatutavuka, tutajikanyaga sana. Katika alama za Roho Mtakatifu, alama mojawapo Roho Mtakatifu ni kama mafuta, ambavyo mafuta yanavyofanya chombo kiende kilainike. Roho wa Bwana akiwa na sisi tutakwenda, hakuna migongano, hakuna misuguano. Pointi ya tatu, Roho Mtakatifu, na hii ndio ya mwisho. Kwa nini iwe agizo na sio ombi? Roho Mtakatifu ndiye atakufanya usiwe Mkristo wa kawaida. Roho Mtakatifu ndiye atakufanya usiwe Mkristo wa kawaida. Nimeandika mambo matatu peke yake. Roho Mtakatifu ndiye atakufanya uwe mwanamke usio wa kawaida. Mimi napenda kila mmoja aelewe hii pointi. Wewe hupaswi kuwa mtu wa kawaida kawaida. Usiwe mwimbaji wa kawaida. Usiwe mhubiri wa kawaida. Usiwe mshemasi wa kawaida. Usiwe Mkristo wa kawaida. Lazima pawepo utofauti kati yako na watu wengine. Mungu alete utofauti. Unasema mchungaji, tupe maandiko, nakupa. Roho Mtakatifu akiingia kwako ndiye anakufanya kwaya isiwe ya kawaida. Hamtaimba kikawaida. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako unakuwa mfanyabiashara asiye wa kawaida. Yesu anisaidie mnielewe. Kama nakwenda haraka nipokeeni tu hivyo hivyo. Roho Mtakatifu akiingia kwako, ninayemuelewa, utofauti lazima utokee. Maana lazima akutofautishe. Wapendwa, sisi ni binadamu kama Waislamu. Sisi ni binadamu kama Waanglikana. Sisi ni binadamu kama Warutherani. Sisi ni binadamu kama Wabudha. Sisi ni binadamu kama mtu mwingine yoyote. Tunapoingia ndani ya Roho Mtakatifu tukajazwa Roho, tunatofautishwa. Unaweza ukajiona mimi ni mwanamke wa kawaida. Siku ukijawa Roho utakumbuka maneno haya. Lazima utofauti uanze kuingia. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 hadi 17. Nilikuwa maneno mafupi tu.
Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 17. Roho Mtakatifu wapendwa ndiye atakufanya uwe wa tofauti. Bila Roho wewe ni mtu wa kawaida. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako uko pamoja na mimi? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Lile neno wa nguvu, kisha pata nguvu, jua Roho Mtakatifu. Wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Samsoni alikuwa na asili ya nguvu zake za Mungu. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, vile alivyomsumbua maneno yake na kumuudhi siku nyingi na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Siri ya nguvu za Samsoni ilikuwa katika Roho Mtakatifu aliyekuwa katika nywele zake. Samsoni anasema nywele zikitoka, mimi ni mwanadamu kama wengine. Wapendwa, Roho wa Bwana kama hata kuwepo, huna utofauti na binti mwingine, hauna tofauti na mtu yeyote. Lakini Roho akiwepo hatakutofautisha. Roho aliyemtofautisha Samsoni hakutofautisha na wewe asubuhi ya leo. Hakutofautisha kwenye kazi, hakutofautisha kwenye huduma, hakutofautisha kila kona. Huyo Roho yule yule anaweza hata kwako. Unapenda kuwa tofauti? Jawa Roho, jawa Roho, jawa Roho. Asubuhi jawa Roho, mchana jawa Roho, usiku jawa Roho. Hata kama umekwazika, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, nataka connection ya mbinguni. Jawa tena, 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 jawa tena. Kuna saa kitaeleweka. Nataka utofauti, jawa Roho. Mchungaji unaongea, mbona hatuoni utofauti? Sikiliza, nipe muda. Mwambie mwenzako nipe muda. Haleluya. Mwambie tena nipe muda. Tunapohubiri hivi kuna watu mnafahamiana, unasema fulani ananena sana, mbona maisha yake ni ya kawaida? Mpe muda. Na wewe naye jawa Roho sana, songea mbele, endelea kusonga mbele, endelea kunena, endelea kujawa. Kuna saa mambo haya yatatokea. Haleluya. Nimalize. Vikwazo vya kuto kunena, vikwazo vya kuto kupokea Roho Mtakatifu. Nimeandika vinne tu. Vikwazo vya kuto kupokea Roho Mtakatifu. Hii haraka haraka isikusumbue. Roho Mtakatifu atakusaidia zaidi kuelewa. Vikwazo vya kuto kupokea Roho Mtakatifu. Namba moja kuliko yote. Vikwazo. Kuna watu nahubiri hivi haelewi, wanaombea haelewi. Mimi nakupa vikwazo vya kuto kupokea Roho Mtakatifu. Namba moja ni kukosa mafundisho sahihi. Ukikosa mafundisho, sahau kunena kwa lugha. Tena neno sahihi liweke, kukosa mafundisho sahihi. Ukikosa mafundisho sahihi, huwezi ukajawa Roho wala kunena kwa lugha. Sasa muda wangu na dakika chache hizi, Sina namna ya kueleza mafundisho mbalimbali ambayo yapo kwenye mitandao, yapo redioni, yapo huko na kule, yapo huko na kule. Kuna vitu vinafika eneo watu wanakosa mafundisho. Ukikosa mafundisho sahihi hauwezi kujawa Roho Mtakatifu na kwenda kwa lugha. Utaimba, utaruka, utafanya kila kitu, lakini hujapokea kinachotakiwa. Nakupa maandiko, Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ukikosa mafundisho, tatizo la kwanza ni kukosa mafundisho. Ukikosa mafundisho huwezi kupokea Roho wa Bwana. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita katika nchi za juu katika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipo? Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini, mlipookoka? Wakajibu, hapana, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ndio maana TAG baada ya mkutano wanaanza kufundisha. Mliookoka mnaanza kufundishwa. Unaweza leo usituelewe, fuatilia maelekezo unayopewa. Paulo anakutana watu wameokoka, anawauliza, nyewe waimbaji, mlipookoka mlipokea Roho Mtakatifu? Mlipoanza kwaya mlikuwa mmejazwa Roho? Mlipobatizwa mlikuwa mmejazwa Roho? Wakasema hata kusikia hatukusikia kama kuna Roho Mtakatifu, lakini wameokoka. Upo. Kwa kikwazo cha kwanza, mtu kutokunena kwa lugha sio dhambi. Dhambi ni namba 2 nayo kuletea. Lakini namba 1, mtu ameokoka, amemwamini Yesu, lakini hana fundisho lolote. Amejiokokea na mpenda Yesu, lakini hana fundisho la Roho Mtakatifu, hata nena, hata jawa. Wakasema hata kusikia hatukusikia kama kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kikwazo kama kipo kwako, hujawahi kusikia habari ya kunena kwa lugha, wanakwambia wananena wachungaji, wananena watu maalum. Roho Mtakatifu alikoma kipindi cha mitume. Kizazi hiki ni ilishapita. Mafundisho yote hayo siyo sahihi. Ili ukipata mafundisho sahihi utajawa Roho na kunena kwa lugha. Mstari wa ngapi tunakwenda? Watatu. Wanne. Paulo akasema Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu watubu wamwamini yeye atakayekuja juu yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Hivi ni vitu vya kufundisha na tuvipate makanisani. Na jumla yao walipata wanaume 12. Sasa najiulizaga huu mstari, baba askofu, kwa nini wawe wanaume? Wanaume wangu punga mkono, wanaume kama mimi. Yaani Biblia hii nzuri inaainisha kabisa walikuwa ni wanaume 12. Hawakuwahi kusikia kama kuna Roho Mtakatifu. Hawa watu walikuwa sio wahudhuriaji wa ibada. Nyewe wanawake nenda, mimi nitakuja Jumapili. Na Jumapili haendi. Wakati wanafundisha masuala ya Roho Mtakatifu hayupo. Ni Uachie kwenye brackets, utajibu mwenyewe. Lakini waliposikia hao wanaume wakafundishwa, wakaelewa, wakawekewa mikono. Hiyo kuwekea mikono lipo kwenye kipengele cha jinsi ya kupokea Roho. Wakawekewa mikono, wakajawa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Inawezekana. Mwambie mwenzako inawezekana. Haleluya. Mbili, kuishi maisha ya dhambi. Matendo 2:38. Kikwazo cha pili ni kuishi maisha ya dhambi, ni kikwazo. Matendo 2:38 nasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kikwazo cha pili ni kuishi maisha ya dhambi ya michanganyo. Utashindwa kujazwa Roho, na kama hauna Roho sahau kwenda mbinguni. Maana atakayetutoa makaburini ni Roho Mtakatifu. Yesu hatakanyaga tena hapa Ukonga. Yesu atakaa pale. Huo umezikwa kule Kisutu, umezikwa Kinondoni, umezikwa kwenye makaburi ya baba zako, lakini kama hauna Roho hautatolewa. Yesu atakaa juu. Roho Mtakatifu tunayeishi naye ndiye atakayetutoa makaburini. Kitabu cha Warumi anasema asiye na Roho wa Bwana huyo sio wake. Jawa Roho. Jambo la tatu, kikwazo cha tatu, kukosa shauku ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kukosa shauku, kukosa kiu. Kama huna kiu wapendwa, hata tungelihubiri mpaka saa 10 jioni hautapokea Roho. Huwezi kumdhalimisha ng'ombe kunywa maji. Utamfikisha pale kwenye maji atayaangalia. Ili yanywe maji hawe na kiu. Ndio maana ni vizuri sana ukatengeneza kiu ya kupokea Roho. Wanapohubiri, tengeneze shauku ya kupokea Roho. Jiulize, kwa nini nisinene kwa lugha? Kwa nini sinene lugha nyingine? Kwa nini sivikwe huu uwezo? Tengeneza shauku. Usipotengeneza shauku, ile kiu kama hakuna, hata tungeliombea tukakandamiza mpaka shingo ikarudi ndani, hakuna kujawa Roho. Halo? Kwa hiyo unaweza ukawa umepata mafundisho, unaweza ukawa huna dhambi, lakini hauna shauku ya yule Roho. Mchungaji mmoja leo ni mchungaji Dar es Salaam hii, alikuwa anaishi Singida. Wakiwa wanafundisha wachungaji wanafundisha mambo ya Roho Mtakatifu, akiwa kijana kama nilikuwa nawatolea mfano hao, anachunga mbuzi, akawa hajawi Roho, anaombewa hajawi Roho, lakini akaanza kuwa na shauku, kwa nini mimi nisijawe Roho Mtakatifu? Amekuja semina fulani, mchungaji wangu ananiombea, kwa nini nisijawe Roho? Akaanza kuwa na shauku, kwa nini sinene lugha nyingine? Akiwa analisha mbuzi usiku Singida, siku hiyo anaimba kawimba, anajiuliza kwa nini mimi sijawe Roho? Ile neno kujiuliza maswali akajenga shauku. Unapokuwa unahuzunika kwa habari ya kumpokea Roho, Roho ni nafsi hai, inaona kila kitu. Yule Roho aliyekuokoa na akamfikia. Sasa yule kijana akiwa anawaza, kwa nini mimi sijawi Roho? Kwa nini sijawi Roho? Anachunga chunga zake mbuzi pale. Wakati anaongea ongea hivi anajiuliza, akaanza kawimbo, anahuzunika. Roho akashuka kwenye kale kawimbo akiwa peke yake porini. Porini. Akaanza kunena kwa lugha porini. Saa 11 ikaisha, 12 ikaisha, saa 1 ikaisha, mbuzi wakaanza kumsogelea, wakamzunguka. Anazidi kunena kwa lugha, wakamzunguka. Saa 2 usiku giza limeingia, mbuzi wote wamemzunguka pale pale porini.
Hebu ongeza amina ya kujilazimisha. Unaweza ukaombewa roho usijawe leo Roho Mtakatifu, lakini ukaanza kujenga shauku na kuambia utajazwa roho ukiwa barabarani unaendesha gari, utajazwa roho ukiwa ofisini, utajazwa roho ukiwa kwenye vyombo unaosha, utajazwa roho ukiwa unafagia, utajazwa roho kila kona. Roho akikukamata, akikukamata ni popote, ni popote, ni popote, ni popote, ni popote, ni popote, ni popote. Shauti haleluya! Yule mchungaji ananishuhudia sema alijawa roho, yani nafika saa 3 mbuzi wote anaona kufumbua macho, giza limeshaingia, mbuzi wote wamemzunguka pale. Sasa mbuzi sio kondoo, wapelekeje nyumbani? Unajua mbuzi ukishasema, ukishazipiga hivi kila mbuzi kwake. Lakini yule roho wa Bwana alifanya wote mbuzi wakanyanyuka, wakaanza kwenda mpaka nyumbani kwenye giza. Yaani kama kuna ushuhuda wa ajabu ni mbuzi kuwatoa porini usiku halafu wakusumbui. Wangelikuwa ni kondoo hakuna shida, mbuzi. Na mbuzi walikamatwa na Roho Mtakatifu, zile tabia zao zikaondoka, Roho wa Bwana akawakamata. Aliyekamata mbuzi haweza kutukamata sisi sivyo kawaida. Akatusaidia, akatusogeza, akatuwezesha, tukasonga mbele. Nyie msicheze na Roho wa Bwana. Shauku. Yohana 7:37 hadi 39. Shauku, jenga shauku. Isiishe ibada hujajenga shauku, hapana. 7:37 hadi 39. Yohana. Hata siku ya mwisho, siku kubwa, siku kuu, Yesu akasema, akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Shauku. Point ya mwisho, kwa nini watu hawajazi Roho? Ni kuto kumpa muda wa kutosha Roho Mtakatifu, kuto kumpa nafasi, muda wa kutosha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka uhuru, anataka muda, anataka nafasi, muda wa kutosha. Mpe muda wa kutosha Roho Mtakatifu ili ashughulike na wewe. Akiingia kwako ashughulike na wewe. Ndio maana mitume ilichukua siku 50 wanangoja. Sisi hatuwezi tukasema tukae hapa siku 50, hapana. Lakini tenga muda wako na Roho Mtakatifu. Usiumbanie muda, tenga muda wa Roho Mtakatifu. Sasa vikwazo, mimi wanaongea vikwazo 9 mpaka 12. Leo nimeandika usiku 3 bila kutosha kwa leo, ambavyo vinafanya mtu asijawe Roho, asinene kwa lugha. Namba 4 hii, kutokumpa muda wa kutosha Roho Mtakatifu ni tatizo. Amena. Nikisema namba 5 haraka haraka, ustaarabu, heshima, hadhi yako. Ningelikuwa maandiko yote sijaandika hapa. Hadhi yako, hadhi yako, yani unajiona ulivyo, unashindwa kujiweka huru kwa Bwana. Heshima, mimi mwenye fedha, mimi msomi, nitaliaje? Machozi yatanitokaje? Mimi mrembo kama hivi, machozi yaanze kutoka. Unamuona dana kitambaa haraka, anabonyeza bonyeza huku macho, machozi haraka haraka. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, utaishia Lord. Roho Mtakatifu hataki umwekee heshima zako, sura zako. Akikukamata furati unalala, akikukamata machozi anatoka, akikukamata unagalagala.
Heshima yako, pesa zako, vyeo vyako peleka nje. Humu ndani jawa roho vya kutosha, jawa roho vya kutosha, jawa roho vya kutosha, jawa roho vya kutosha. Ukimwekea heshima Roho Mtakatifu umekosana. Na robo saa. Niachane na pointi zingine. Naomba tusimame. Roho wa Bwana yupo kwa ajili yako. Wapendwa, hakikisha unajawa Roho Mtakatifu. Toroeni meza hii hapa. Tenga muda wa kutosha. Kwenye kongamano langu hili, nimepata shuhuda kule kanisani kwangu. Kuna mwanamke alienda na, yani mimi kongamano ya Roho Mtakatifu haya tunajua muda wa kuingia, hatujui muda wa kutoka kanisani kwangu. Yani saa ya kuingia ni saa 10, lakini muda wa kutoka hatujui. Nikimaliza kuhubiri watu wanatoa sadaka. Tukiingia operation ya Roho Mtakatifu, hiyo ni ya yeye. Wengine saa 3 usiku, wengine saa 4, watajijua. Niliwahi kuhubiri Kitunda chuo cha Biblia pale 2012. Wachungaji nilihubiri Roho Mtakatifu. Waliomba jioni, walitolewa kesho asubuhi ndani. Mkuu wa chuo Mwaruvanda akasema, nimesikia huko kuna nini? Akasema Kazimoto ameonyesha ibada ya jana. Ilikuwa Jumamosi, huwezi kusahau. Chakula watu walilala mle ndani. Roho Mtakatifu ukimpa nafasi, akikupeleka chumba chake cha operation usitoke. Akufanyia operation mpaka amalize operation yake. Sasa ibada kama hii hatuwezi tukafanya vitu kama hivyo. Kwa nini? Kuna vipindi mbele, kuna sadaka mbele, kuna matangazo mbele, kuna vitu mbele. Lakini operation za Roho Mtakatifu zikianza, umwachie Roho wa Bwana akufanyie anavyotaka. Jamani, amena. Mama mmoja kule Kigoma akajawa roho kuanzia jioni, akapelekwa vile nyumbani hivyo, nyumbani hivyo. Kesho asubuhi majirani wakaja wanasema huyu kawaje? Wakamtafuta mpendwa mwenzake haja amtulize, ikashindikana. Nikapigiwa simu mchungaji, huku hakueleweki, huyu anaongea sio ya jua. Nikasema nisikie, sema mpendwa mwenzake anasema amejawa roho tangu usiku wa jana mpaka sasa haeleweki humu ndani, afanyi vurugu, ni roho wa Bwana nena. Nikaomba naye kwenye simu, Roho Mtakatifu, sasa huyo mtu atulie, ashughulikie watoto, itakuwa kero. Haleluya. Mwingine hapo halijawa roho siku kadhaa, hauwezi mpaka kwa kuandika. Wapendwa, Roho Mtakatifu kuna wakati anataka ashughulike, kwa sababu Roho anakuombea, Roho anashughulika na tatua vitu vilivyoshindikana kwako. Ukipata nafasi ya maombi alafu kasikia ulimi umekamatwa ukaanza kunena kwa lugha, usitoke. Haleluya. Inatosha kwa leo. Funika macho yako. Lakini kabla hujafunika macho, unahitaji kujazwa Roho kwa kiwango. Mungu aweke kitu kipya. Piga hatua mbele, kimbia mbele hapa haraka. Kimbia mbele hapa haraka, weka mistari hapa. Roho Bwana achilia, usimame hapo. Roho Bwana achilia kitu kipya. Tutaweka mikono, tunayo robo saa ya kutosha hapo. Bwana atembee ndani ya maisha yako. Hakikisha Roho wa Bwana anasimama na wewe, unanena kwa lugha. Unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Kikwazo cha sita mojawapo ni kuzuia kutamka.